Habari zaidi.
Kampuni ya MMG Logistics na DM All kwa kushirikiana na mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara wa China nchini Tanzania wanawahimiza wafanyabiashara kujitokeza ili kushirikiana na makampuni makubwa ya China yenye nia ya kuwekeza katika sekta mbalimbali za viwanda nchini. Makampuni hayo makubwa zaidi ya 26 yanatoka katika jimbo la Sichuan nchini China, yanatafuta fursa za kuanzisha viwanda nchini kwa kushirikiana na wazawa.
Nashukuru leo tumepokea wageni 26 kampuni 26 kutoka jimbo la Sichuan nchini China ambao wamekuja hapa kuangalia fursa za uwekezaji, na nimepata nafasi ya kuzungumza nao. Nimewaelezea kwa nini Tanzania ni muhimu wawekeze, nikiwapa sababu 10 kwa nini waje hapa. Lakini jambo la pili muhimu ni kwamba Sichuan ni jimbo kubwa, lina watu milioni 83, uchumi wake ni dola trilioni 1 na ukubwa wake ni takriban nusu ya Tanzania. Kwa hivyo ni jimbo kubwa, lina wafanyabiashara wengi na makampuni mengi sana. Kwa hiyo tumefurahi kupokea makampuni 26, lakini hususan ni kwamba wameenda kutembelea mtaa wetu wa viwanda unaoitwa Sino Tan Industrial Park ambao upo Kibaha, na wameona mazingira pale, wameonyeshwa na wengi wao wamepata hamasa kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hivyo tunashukuru na tunafurahi kwamba jambo hili limefanyika.
Moja, tunawakaribisha sana hasa kwenye viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo. Nyinyi ni mashahidi, biashara yetu kati ya China na Tanzania bado urari wake si mzuri, kwa maana ya kwamba sisi tunaingiza zaidi bidhaa kutoka China na sisi tunauza malighafi zaidi. Sasa maeneo ambayo tunasisitiza ni kwamba tukipata viwanda vya kuongeza thamani, ili baadhi ya bidhaa ambazo tunaweza tukazalisha hapa sisi nchini tuzalishe kupitia makampuni yao, kwa sababu wenzetu wana teknolojia ya juu, badala ya kupeleka malighafi kama mbaazi, soya, korosho ghafi, badala yake ziongezewe thamani hapa ili tuweze kuongeza moja, ajira kwa vijana wetu, lakini mbili, thamani ya mauzo yetu nje, lakini tatu, tuvutie zaidi teknolojia na ujuzi ambao wenzetu wanao.
Kwa majina anaitwa Hamid Idrisa Hamid, ni director wa DM Mall Company Limited. Pia ni kwa sababu kuna makampuni mawili, kuna MMG Logistic pamoja na DM Mall Company. MMG ndio baba wa DM Mall kwa sababu tulianza na kampuni ya usafirishaji kule nchini China, na baada ya kuona kuna changamoto za Watanzania kupata bidhaa bora pamoja na bei nzuri, tukashirikiana na mapartners wetu ambao wapo kule. Ni hivi kama leo vimekuja ni viwanda zaidi ya 25. Kwa hiyo tuna mapartners zaidi ya 50 kule China. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusianze na kitu ambacho kitaweza kuwanufaisha Watanzania. Na lengo la DM Mall sio tu kuishia kuwa ni mall kiganjani, bali lengo ni kuja kuungana na serikali yetu ya industrialization ambayo ni serikali ya viwanda. Ya viwanda. Kwa hiyo lengo ni kufungua viwanda vingi zaidi nchini, ili tuweze kutengeneza ajira zaidi na mwisho wa siku Mtanzania mmoja mmoja aweze kupata bei nzuri, kwa sababu Tanzania tuna malighafi nyingi, lakini bado tuna export sana kuliko tunavyoproduce, na uwezo wa kuproduce hapa hapa upo kwa sababu raw materials zipo. Kwa hiyo tukafanya mazungumzo na wenzetu kule nchini China kwamba kwa nini wasiweze kuja hapa, ni mwanzo tu wakaweza kuja na kuweza kutizama opportunities ambazo zipo, political stability ambayo tupo nayo na good policy za uwekezaji ambazo serikali yetu inatupa. Lengo la mara hii kwanza ni kuja kufanya feasibility study, kwamba waone, wafanye mazungumzo na viongozi wetu ambao tuko nao, waangalie maeneo yapi ya kuweza kuwekeza, kwa sababu tupo na kuna kampuni moja nayo tayari imeniambia ni watafutie ardhi waweze kuweka hapa sample zao. Huo ni hatua ya mwanzo. Kwa hiyo baada ya muda manake pia watafungua na viwanda.
Kwa hiyo tupo katika hatua nzuri. Wao moja kwa moja hawawezi kufanya vitu peke yao. Kwa hiyo watafanya na nani? Makampuni ambayo ama wafanyabiashara ambao wapo serious, wapo tayari kufanya nao mazungumzo ili waweze kushirikiana na kwa pamoja tuweze kunufaika na fursa ambayo ipo. Makampuni yanaweza kutufikia katika namba zetu, katika mitandao yetu ya kijamii kwamba wameona fursa ambazo zipo, moja kwa moja tunaweza tukawasiliana nao na moja kwa moja tukawaunganisha na viwanda husika ya wao ambao wanataka kwa pamoja kushirikiana na Wachina hawa. Ndani ya MMMG sisi tunasafirisha mizigo kwa njia ya meli pamoja na njia ya ndege. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba tunashirikiana na zaidi ya makampuni 50. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuna mzigo ya kuondosha kila siku, kila wiki, tofauti na makampuni mengine. Kwa sababu makampuni mengine mtu anaweza kwamba ana kampuni lakini hawezi kuondosha mizigo kwa sababu bado haijafikia kiwango cha kusafirisha. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi wafanyabiashara, na pia ningependa kutoa wito kwa wafanyabiashara wote kwamba waweze kusafirisha mizigo yao kupitia kampuni yetu ya MMMG Logistics. Sisi tunasafirisha kwa njia ya full container, loose container na pamoja na mizigo hata mdogo. Hata ikiwa wewe una kilo yako moja unataka itoke China na ije Tanzania, sisi tuna huduma hiyo. Na pia vile vile tuna huduma za kwenda kucheck quality ya bidhaa zako ndani ya kiwanda. Endapo umesema kwamba sisi tumeagiza jinsi ya kitambaa hichi, basi tunahakikisha kwamba na wewe bidhaa yako ambayo ile ulioagizia ndiyo ambayo inakufikia. Kwa sababu changamoto kubwa zipo kwa viwanda. Mtu anaweza kuagiza kiwanda kwamba nataka quality fulani, lakini anakuja kupata quality fulani. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara. Naona mpaka sasa hivi kwamba policies ni nzuri, lakini pia waoneshe ushirikiano mwingi zaidi, kwa sababu wawekezaji kama hivyo wapo, wako willing na wanaamini. Kwa sababu kama mimi ni kijana mdogo na wenzangu wote ambao tuko pamoja wote ni vijana wadogo, lakini wawekezaji wameona seriousness yetu ambayo tuko nayo na waweza kuwekeza nguvu pamoja na muda pamoja na rasilimali ambazo wako nazo katika yetu. Kwa hiyo naamini kwamba serikali ikionyesha ushirikiano, wafanyabiashara wakubwa ambao na wao ni wazoefu zaidi kuliko sisi wakionyesha ushirikiano mzuri, basi naamini kwamba tutafika katika hatua nzuri.
Habari zaidi.